Kwa nini Yanga waliamua kubadilisha nguo kwenye nyumba ya jirani na sio kule vyumbani? Jibu la kwanza, wewe haikuhusu, na anayejiuliza pia hilo swali haimuhusu, inatuhusu sisi Yanga wenyewe na ni maamuzi yetu na tumeyafanya na tumejipongeza kwa hayo maamuzi. Basi wewe unayejiuliza pembeni, ilikuwaje Yanga wakaenda kwenye ile nyumba? Jibu rahisi tu ni kwamba haikuhusu. Punguza kiherehere kwenye mipango ya watu tauni hapa, punguza ujuaji, maana nimeona uchambuzi mrefu. Punguzeni jamani mipango ya watu tauni, punguzeni ujuaji tauni hapa, haiwahusu.
Hapo hapo watu wanasema kwamba
Ndio maana nimesema hivi, maamuzi ya Yanga kuingia kwenye nyumba yetu ya maajabu, hiyo ni Magic House miracle. Ile mechi wiki moja kabla ilikuwa ile nyumba haionekani pale Isamuhyo, ni Magic House, kiitafuta hivi uioni, wamekuja kuiona saa 10:15 watu wanaingia ndani. Hey, kumbe kuna nyumba Magic House, nyumba ya maajabu. Maamuzi ni ya kwetu na hayawahusu. Maana nimeona maandiko mengi, oh, sijui TFF mnalea watu, wakati Simba anavunja mlango wa VVIP pale New Amaan Complex, hakuna mtu aliandika hapa. Wakati wanavunja mlango wa VVIP New Amaan Complex, kimya, mlikaa kimya na mkasema mshajua mbinu zao, huo ndo uongozi huo. Wakati Simba wanaingia chumba cha waandishi wa habari New Amaan Complex kufanya dressing, hamkutoa na neno. Kwenye juzi kwenye muungano, wakati Simba wanakimbia changing room, wanaenda kubadilishia nguo store kule, mlikaa kimya, hamkuongea. Leo Yanga kwenye jumba la maajabu, maneno mengi hayawahusu. Kama ni mabingwa wa kusahihisha, pa kuanzia palikuwepo, mngesahihisha huko. Maana nimeona mnapiga pressure hapa, sio nini. Taratibu zipo, kama kuna kosa tutaadhibiwa, fine, tutalipa, alhamdulillah, sio shida zetu. Ila kama mna shida ya kurekebisha jambo, pa kurekebisha mlipaona mkakaa kimya. Kwa hiyo tulieni, na nimewaambia mechi ijayo kama watapeleka pale Isamuhyo tena, Yanga tunaweza kufanya maamuzi mengine ya kuwashtua. Tuna uwezo wa kufanya maamuzi mengine ya kuwashtua. Hata kwenye chumba cha ghala wa silaha tutaingia kubadilisha nguo. Kwa kurekebisha mlikuwa napo, mlikaa kimya, wachambuzi na waandishi mlikaa kimya na mkawasifia kwamba Simba ni mamafia, wamevunja mlango wa vioo, wameingia ndani, mlikaa kimya mkasema hiyo ndo dabi. Yanga kwenda kwenye jumba lake maneno eh? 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 Sisi tunaweza leo, tunawaambia yani, timu ikishaitwa Yanga ogopa, mdogo wangu, ogopa sana.
Bwana, wanasema hivi kocha Pete kwamba mpira umekubalia na anamnukuu kabisa goli yake. Amesema bwana kocha.
Ngoja nikupe majibu ya hilo swali. Maoni yaliyotolewa na wanayanga kuhusu benchi la ufundi ni maoni sahihi na wako sahihi na ni haki yao ya msingi kutoa maoni. Na sisi viongozi ni jukumu letu kusikiliza wanachama na kuketi chini kufanya tathmini ya hayo maoni waliotoa wanachama, ambayo yanatakiwa arekebishe, tunampelekea kocha. Kocha sio kwamba ni kipofu haoni au ni kiziwi asikii, anaona na anasikia. Bwana, wanayanga maoni yao ni haya, na sisi viongozi wamefanya upembuzi, tumeona hiki tukiboreshe. Sio shida zetu hizo, hii timu ya wanachama shekhe. Ndio bwana, tumeteua viongozi waongozi, lakini timu ya wanachama. Maoni ya wanachama wakiyatoa tunayasikiliza, tunayafanyia upembuzi, ambayo yana manufaa kwa ajili ya timu yetu tunayapeleka mbele. Sisi tulifanya kikao hapa cha tathmini ya timu, tulikusanya pia maoni ya wanachama wetu. Mimi nitawapa leo siri moja ambayo hamuijui. Unajua mimi hapa Yanga ipo siku tu baadaye huko nikisha staafu, nishakuwa mzee mzee tena nini, Nitakuja kuwapa au kuandika kitabu kimoja kinachoelezea yani msemaji wa Yanga ni nani. Unajua unaweza kuwa msemaji wa Mtibwa au msemaji wa Azam, ila ni tofauti kuwa msemaji wa Yanga. Kwanza sio kazi nyepesi kuwa msemaji wa Yanga, ni kazi nzito kuwa msemaji wa Yanga. Hapa sio tu msemaji eti umekuja hapa umeposti umeondoka. Hiyo sio kazi ya msemaji wa Yanga, ni beyond hicho ambacho wewe unakiona. Siku moja Romain Folz tuko pale Gymkhana pale, tulipiga picha moja hivi, nyinyi mkaona kama tunacheka cheka naye pale. Tuko Gymkhana pale, kocha wetu ambaye ameondoka Romain Folz. Tumecheza mechi, sijui kwa mechi gani bwana. Asubuhi nikakusanya maoni ya wanachama wote kwenye peji yetu. Pap pap, nikatengeneza presentation iliyonyooka maoni ya wanachama kuhusu performance ya timu. Nikaenda kwenye peji yake, maana huenda hajasoma, nikakusanya maoni ya wanachama yale yameandikwa. Nikaenda kwenye online media hizi, watu walivyokuwa wanahojiwa, wana Yanga, wachambuzi, mashabiki wa timu pinzani wanavyoisema timu yetu, nikakusanya zile clip zote, alafu nikaambia kocha, naomba kikao na wewe. Nikaambia mimi hapa kila kinachotoka kutoka Yanga ni jukumu langu, na kila Yanga inavyojadiliwa nje ni jukumu langu pia kujua public inasemaje kuhusu Yanga. Wana Yanga wanalalamika na performance ya timu. Presentation nikakaa naye chini. Masaa hayo huyu anaitwa Zakia Yanga anasema tunacheza pira gumu. What is pira gumu? Nikaambia football haieleweki baba. Kaambia hivyo hivyo, no pass, no nini, no possession. Watu hawaelewi. Akaniambia huyu Zakia hajui mpira. Nikamwambia sio Zakia peke yake, kuna baba Yanga hapa. Kasema kocha atimuliwe. Kaambia huyu kasema uondoke. Ah, hawa wana Yanga wana pressure. Kaambia ishia hapo hapo, kuna wachambuzi hapa. Kamwonyeshea clip. Huyu Jemedali Saidi huyu. Huyu Jeffrea, huyu mzee wa Jambia, huyu sio Abisai, wanasema pila gumu hili. Kaambia achana na wachambuzi. Ah, sasa mashabiki wa Simba hawa hapa wanatuonea huruma, Yanga hatuna kocha. 2 hours mimi na Romain Folz. Sio utani. Na hiyo mimi ninavyoongeaga hapa si anasikia kama kitu darasa anasema, mwambie kocha vitu haviko sawa. Akaniambia okay, what's your opinion? Kama we need to change. We need to change kwa sababu nataka public ijadili vizuri Yanga. Mimi nataka kama msemaji nikiamka asubuhi nione timu yangu imejadiliwa vipi. Hii sio sawa. Naye akaanza jitihada. Alifanya jitihada sana Romain Folz. Siku na kocha alikuwa halali yule jamani. Mungu na mipango yake tu. Folz, mimi ndo maana toka ameondoka Folz sijaenda kutoa neno kumsema. Yule baba alikuwa anapiga sana kazi. Mambo yote anakataa sometime kwenye maisha. Lakini alikuwa halali Romain Folz. Mechi inaisha, anachukua kipande hiki, anafanya presentation usiku chumbani, kaweka project, anaangalia mechi, anaumiza kichwa. Lakini mambo yanakataa kwenye maisha ipo hiyo. Kwenye maisha ipo hiyo. Lakini nimekupa mfano huo uelewe kwamba sisi viongozi wa Yanga hatujawahi hata kwa bahati mbaya kudharau maoni ya wanachama. Na ingekuwa sisi ndo timu nyingine, leo goli asingeingia. Wewe Mchome ana kwao sasa hivi. Mchome si shabiki ambaye ana kwao. Kinachompoza si ukweli wake anaosema. Mzee Saidi ana kwao. Nyie waandishi wote nyie, najua hii hamtapandisha. Waandishi wote nyie mmepigwa marufuku na Simba msimuoji Mzee Saidi na Mchome. Uongo?
Sema, sema.
Uongo? Wote nyie mmepigwa marufuku na Simba msimuoji Mchome na Mzee Saidi kwa sababu wanawasema. Nitajieni mimi lini mwapige stop msimuoji mtu wa Yanga. Dosa sikia siku wanaongea, nishawaambia mimi msimuoji Dosa. Semeni haki, tuko hapa. Sisi Yanga hatujawahi kudharau au kumpangia mtu cha kusema. Katika maneno yao ndio kuna ukweli wa kurekebisha. Haiwezi kuwa timu inakwenda tu watu hawaongei. Hii timu ipiga hatua, kuna mambo mengine kiongozi huwezi kuyapata yote, uko busy na timu, acha maoni yaje. Sasa sisi Yanga ndio maana sisi tunadili na mtu akitushutumu. Na nitumie fursa hii kuwaambia kesi imeendelea leo Jumatatu. Maana kama kuna ukimya kidogo ulipita hapo mkafikiri kesi leo imeendelea. Kwa mujibu wa taratibu za kisheria tuliambiwa tutume barua ya pili ya kuwakumbusha watu hawa ambao waliambiwa waombe msamaha wamegoma. Kwa hiyo leo wametuma barua zao za pili, Wamepewa siku nyingine 3. Baada ya hapo Alhaji Kisutu. Tuko very serious. Kesi zinazohusu mzee wa Jambia na Alex Ngereza. Msifikiri kuna ukimya kwamba Yanga tumesahau. Zile ni shutuma na tunataka tufike nazo mwisho. TCRA wameshatujibu, tuliwaandikia wameshatujibu, barua yao ipo, baraka zao tushapata, chombo cha habari kimeshaomba radhi, tumwambie haya, tulieni, tunadili na hawa watu na tutadili nao kweli, sio jambo. Na nilimwambia mimi mzee wa Jambia, sio jambo langu binafsi, usijengee chuki mie. Mwambie wala usimchukie engineer, sio ni jambo la wana Yanga wote, ni jambo la taasisi. Wewe umeishutumu Yanga, kwa hiyo wewe ukatoa ushahidi wako. Kwa hiyo leo jamani, kama nilikuwa nataka update, ushauri tuliamua ushauri wa kisheria tuwakumbushe tena ili wakaidi tena. Kwa hiyo barua zimeenda leo, siku hizo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, baada ya mechi ya KMC inshallah Alhamisi tutawaambia update tunaenda mahakama gani kama hawataomba msamaha. Yaani sisi ni ngadu kwa ngadu mpaka kieleweke. Kwa hiyo hiyo inakupa picha kwamba sisi hatudharau wala hatufungi watu wasiongee, na mtu akitoa maoni sio adui yetu. Jana sikaongea Godi ya Preda anachelewesha na nini. Godi angekuwa shabiki wa Simba leo asingekuja hapa, angekimbizwa huyo. Lakini sisi hatuna shida, sisi ni binadamu. Katikati hapa Godi Kizinga mume hapo alishapishana, lakini si hao mnaona wana enjoy maisha leo Yanga Afrika hii na kunywa chai vizuri. Kupishana kupo, ndo taasisi hizo, hamwezi mkataa mcontrol watu namna hii. Mmemfanya Mchome sasa hivi hana kwao. Mzee Saidi anahojiwa na nani wale Chapeko, sio Chapesco peke yake cha pesa. Kwa sababu gani tu mzee Saidi anasema viongozi waandishi mmepigwa block, msiwape ushirikiano hao. Mlivyokuwa hamna aibu na nyie kweli hamwendi kuwahoji. Hivi hamjisikia aibu nyie kweli? Yaani mtu tu anakaa kapiga simu msimuhoji na yeye muhoji. Eti kisa nini? Utakosa ushirikiano. Jamani, mnaitukanisha tasnia hii. Mtu anakupangia na wewe unakubali. Hebu badilikeni jamani. Mimi sijai kuwapigia simu kuwapangia msimuhoji fulani. Acheni mambo yaende hivyo. Leta swali lingine.
Swali la mwisho kama kwangu mimi.